Vijana. Na kwenye kufungua mdahalo wetu, naomba moja kwa moja nimkaribishe Yusuph Kileo, Cyber Security Expert. Yusuph Kileo, mpatie mic tafadhali. Tunaomba twende kwa dakika chache zaidi kwa sababu muda wetu upo nje kidogo, lakini tupo live kupitia vyombo tofauti tofauti vya habari. Kwa hiyo tunajaribu kwenda sawa na muda ili matangazo hayo yote yaende mpaka mwisho yakiwa yapo live. Lakini pia vijana ambao mmekuwepo tangu asubuhi, nashukuru kwa subra na utulivu. Tunamaliza hii session afu tutaenda kupata chakula cha pamoja. Karibu.
Asante sana. Kama ilivyotambulishwa, naitwa Yusuph Kileo, mtaalamu usalama na uchunguzi wa makosa ya digitali. Na kwa vile muda umekwisha sana, naomba nisitumie muda mrefu sana kutoa shukrani nyingi, lakini nimpongeze dada Nusrat Hanje kwa kazi nzuri sana ya kutuunganisha vijana tuweze kuzungumza. Moja kwa moja naenda kwenye pointi za msingi ambazo nilikuwa nimepanga tuzungumze, na mimi nitajikita sana kwenye swala la ajira pamoja na kujiajiri. Vijana nafikiri tumekuwa tukilalamika sana kwamba labda ajira hazipatikani, labda kuna changamoto nyingi za ajira, wakati mwingine tunamtafuta mchawi ni nani. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kidogo kuchagiza baadhi ya mambo ili tukitoka hapa twende nje na tafakuri nyingine ya tofauti. Naweza kusema kwamba mimi kama mtaalamu kwenye upande huo wa usalama na uchunguzi, kuna swala moja nafikiri vijana wengi tumeshindwa kulifahamu. Kuna kitu huwa tunaita background check. Background check maana yake kabla hatuja kuchukua tukakuingiza kwenye nafasi fulani, basi huwa tuna tabia ya kukuchunguza, kukuangalia na kukuperuzi kidogo. Na moja ya kipengele muhimu sana ambacho huwa tunakifanyia kazi, kuna ni subtopic ya hii background check tunasema kwamba inaitwa media search. Yaani tunakuangalia nyenendo zako katika mitandao ya kijamii, kwenye mazingira tofauti tofauti ya huko ulipokuwa ukiishi, hasa kwenye maeneo ya mitandao ya kijamii. Sasa mimi ninachoweza kusema hapa, kwa nini nimeleta hii, ni kwamba nimeona hii imekuwa ni changamoto kubwa sana vijana wengi kukosa fursa. Na si kwa ubaya, tuseme kwamba vijana msijiachie kwenye mitandao ya kijamii, lakini globally ama duniani kote kuna msemo maarufu ambao tumekubaliana wote kwamba stop, think, connect. Wakati unapoingia kwenye mitandao ya kijamii, yale unayoandika ambayo hayasahauliki yanawezekana akawa ni moja ya changamoto zinazotuletea sisi shida ya vijana wengi kuweza kuajirika. Nitatoa mfano wa haraka haraka kwenye hilo kabla sijaenda kwenye pointi yangu ya pili na ya tatu. Kuna kijana mmoja nchi fulani, sitotaja jina, aliwahi kuandikia vibaya kwenye benki moja. Baadaye akaenda kuomba kazi kwenye hiyo benki baada ya miaka kadhaa aliyomaliza chuo. HR akamrudisha kwenye ile posti yake, akaambia ulisema hii ndio benki ya ovyo kuliko zote nchini na leo nataka kuomba kazi, na ndio chanzo cha yeye kukanyimwa ile kazi. Kwa hiyo tuwe makini sana hapo ili tusije sana tukajikuta tunajipotezea fursa wenyewe. Lakini pointi ya pili ni kwamba katika masuala ya ajira, serikali ina majukumu mawili. Moja ni kuajiri, pili ni kutengeneza mazingira ya watu wake kupata ajira. Na hapa kuna mambo mengi na mimi sitaki kuzungumzia yote, nazungumzia mawili tu kwa haraka. Moja ni kutengeneza ile miundombinu. Miundombinu ikiwa ni pamoja na kuweka mfano, sasa hivi kuna ajira nyingi sana kwenye mambo ya kidigitali. Kuna watu wanaitwa content creator, wanapata fedha. Kuna nchi nyingine hii mitandao hii ya kijamii, mtu ananunua bando anaingia kwenye mtandao wake wa kijamii lakini anatengeneza fedha. Sasa kuliko yule anaingia kwenye mtandao wa kijamii akaanza kutukana na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hii yote ni miundombinu ambayo inatengenezwa kwa kuweka stable internet na vitu vingine vya hapa na pale, teknolojia kuwa bora na kadhalika, ambayo nafikiri serikali na imefanya kazi ya kutosha, lakini endelee kuongeza zaidi, especially kwenye masuala ya affordability, yani kupunguza ile gharama kwa vijana. Nafikiri kuna vifurushi vya chuo. Sasa vifurushi vya chuo hivyo vitumike vizuri. Unapokuwa chuoni, jitengenezee ajira kama digital content creator na mambo mengine mengi sana yanapatikana kwenye uchumi wa kidigitali kuweza kujinufaisha. Lakini la pili ambalo nitaligusia ni kwamba serikali inakuwa ina ziara za hapa na pale.
Nafikiri tumemwona rais yuko sasa hivi kule, anaenda huku, timu nyingine huku kule. Wanachofanya, wanafanya mambo makubwa mawili. Kwanza, kuwavutia wawekezaji wa nje kuja nchini ili wazalishe ajira, na ya pili, kuweza kuhakikisha kwamba mataifa yetu, nchi iliyotembelewa na sisi, yanakuwa na uhusiano mzuri ili vijana waweze kupata fursa za kwenda kuchangamkia fursa katika hizo nchi. Na mfano mzuri ni kwamba tumekuwa tukiona baadhi ya wizara wizara mambo ya nje wanatangaza kwamba kuna nchi fulani wana fursa za ajira kwa vijana wetu, na bahati mbaya unakuta hata kuapply tunakuwa tuna changamoto. Sasa hii inanipeleka kwenye point yangu ya mwisho kwa siku ya leo. Vijana, hizi fursa ambazo tumefunguliwa, kwa mfano nchi nyingine tunaweza tukaenda tukafanya mambo mengine mazuri. Mimi binafsi nimekuwa nchi kadhaa duniani nikifanya matukio mengi tu ya kunufaisha katika hizo nchi na ambayo anaweza kumuingizia mtu kipato. Lakini vijana wetu wengi wanakosa sana uthubutu. Unakuta mtu ushafunguliwa mlango labda tuseme kwenda South Africa ama Kenya hapa karibu tu. Lakini unakuta mtu kufanya kujitoa sasa ile nguvu na ule uthubutu wa kusema kwamba mimi ngoja niende nchi fulani nikaangalie fursa zilizomo mule, kama wao wanavyoweza kuja huku, ambapo sasa hivi tunaona tunaanza kulalamika labda Wakenya wameajiriwa sana kwenye nchi fulani, labda wa South Africa, wa China wengi nimeona mpaka bungeni wanajadiliwa, lakini wao wanapata ule uthubutu wa kutoka kwenda kutafuta fursa zilipo na badala ya kukaa kulalamika kwamba kwenye nchi zao hazina fursa. Lakini ndio nataka niwache na hilo kwamba nahisi ni busara hasa hawa walioko vioni kwamba unapokuwa kwenye mitandao angalia fursa gani ziko huko nje, angalia vyanzo tofauti tofauti ambavyo vinaweza kuleta fursa zikapatikana, na baada ya hapo tuwe na utayari na uthubutu wa kujaribu.
Ndio.
Usio nafikiri kwamba utafeli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajaribu na akafeli kama alikuwa na nia na uthubutu ule kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nahisi tukifanya hivyo tunaweza tukaziweza kwa urahisi kabisa kuchangamkia fursa zilizoko mbalimbali zinazotolewa katika nchi tofauti tofauti, na tukaweza kuacha na kulalamika sana kwamba fursa zinakuwa ngumu katika nchi zetu. Naomba nianzie hapo, kama kuna maswali na vitu vingine nitachangia baadaye.
Asante.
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 Sawa, ya maswali au maoni yatafuata baadaye. Charles, ningetamani sana kuendelea kuwakumbusha vijana kitu ambacho amezungumza hapa Yusuph kuhusu hizi fursa za ajira ambazo watu wamekuwa vijana tumekuwa tukizikosa kutokana na matumizi ya mitandao.
Ndio.
Nitatoa mfano mmoja ambao Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amewahi kuitolea mfano. Anasema kijana mmoja aliwahi kumtafuta na kumuomba amsaidie kupata kazi. Akakubali kuonana naye, akamuuliza baadhi ya maswali, lakini moja kati ya vitu alivyofanya ni kuangalia anatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Lakini aligundua anaandika vitu vya ovyo sana kutumia mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo akamwambia, nilikuwa na dhamira ya kukusaidia, lakini kwa hiki unachokiandika hata mimi kukudhamini kwenye sehemu taasisi unazoomba kazi ni kujivunjia heshima kutokana na vile vitu ambavyo umekuwa ukiviandika. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kuzingatia ambalo nilitamani niongezee vijana tujifunze kwenye fursa za ajira, lakini na namna ambavyo tunaweza kuitumia hiyo mitandao yetu ya kijamii.
Mitandao.
Yes.
Ndio. Yes, asante Kija, na nimkaribishe.